Nisipofunguliwa sina namna nitakavyoweza kwenda kufika kwenye zile ndoto au yale maono au ile mipango niliyonayo. Kwa nini watu tunaenda mbele na kurudi nyuma? Ni kwa sababu sisi tunahisi tuko huru, kumbe bado tumefungwa. Sasa Yesu anawatuma wale wanafunzi, anawaambia mwende kwenye kile kijiji kinachowakabili, mtakapoingia mtamuona mwanapunda, mtamuona mwanapunda amefanya nini? Amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu bado. Huyu ni mwanapunda, lakini hajapandwa na mtu bado. Haimaanishi kwenye kile kijiji alikuwepo punda mmoja, walikuwepo punda wengi, lakini punda wengine walikuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, wanachota maji, wanabebeshwa mizigo, wanafanya nini, lakini huyu punda huyu alikuwa hajapandwa na mtu bado. Kilichosababisha hajapandwa na mtu bado ni kwa sababu amefungwa. Si kwamba punda wengine hawafanyi kazi, wapo wanafanya kazi. Vile ambavyo wewe unasema maisha magumu, si kwamba kwa kila mtu maisha magumu. Vile unasema sina fedha, si kwamba wote hawana fedha. Wewe hauna fedha kwa sababu umefungwa.